Unazidi kufuatilia taarifa zetu za upeo wa TV47, nizidi kukutaarifu. Chama cha ODM kimetetea kutokuwepo kwa katibu mkuu wake Edwin Sifuna katika kikao cha kamati kuu ya usimamizi kilichofanyika huko Kilifi. Haya yanajiri huku kukidaiwa kuwepo na migawanyiko na mizozo ya ndani ya chama.
Sawa.
Kamati Kuu ya Usimamizi ya ODM imeweka mikakati ya kuendeleza ushirikiano wa kisiasa na mrengo wa UDA na vyama vingine huku ikijiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Hata hivyo, baadhi ya viongozi muhimu ikiwemo Katibu Mkuu Edwin Sifuna na naibu kiongozi wa chama Godfrey Osotsi walikosa kuhudhuria mkutano huu, jambo lililozusha maswali miongoni mwa wanachama.
Honorable Osotsi, who is the deputy party leader, is in South Africa and he has sent his apologies for being unable to attend. He tried to travel but he was unable to. Honorable Sifuna also sent his apologies for this meeting. He missed his flight. And so both of them have the permission of the committee to be absent. Yes.
Kutokuwepo kwa Sifuna na Osotsi kulionekana kama sababu ya ukaidi wa kisiasa, lakini viongozi hao walituma ujumbe kuwa hawataweza kuhudhuria. Hii ni sehemu ya jitihada za ODM kuhakikisha kwamba chama kinaendelea kwa mshikamano licha ya vizingiti vya kisiasa.
Lakini unasema kuna tofauti kati ya members ya party. Eh? Hakuna. Ile yote ambayo inaendelea ni demokrasia tu, kwa sababu party yetu imeruhusu watu kuongea na watu wanaongea maoni tofauti tofauti, lakini vile tumesema sisi tutaendelea kuongea, tutajaribu, tutaendelea kuimarisha chama yetu na chama itaendelea kuwa mmoja.
Hata hivyo, waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogondogo na za kati, Wycliffe Oparanya, amepongeza uamuzi wa kamati kuu ya kitaifa ya ODM ya kuanzisha mazungumzo mapya kati ya ODM na UDA kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 na baada ya hapo.
The committee meeting expressed the intention to initiate structured negotiations with different political formations, beginning with the United Democratic Alliance. To this end, we have mandated the party leader to commence this process. Concurrently, consultations with party members will proceed, culminating in the National Delegates Convention.
Mkutano wa Vipingo unatazamwa kama jaribio la uongozi wa ODM kudumisha utulivu ndani ya chama, haswa baada ya kifo cha mwanzilishi wake Raila Amolo Odinga. Hii ni hatua muhimu kuhakikisha chama kinabaki na mshikamano wakati wa maandalizi ya uchaguzi wa mwaka 2027. Linda Alela, TV47.